Njoo, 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 njoo.
Hebu je, niache basi, niache.
Sasa nikuache unaenda?
Mbona unakuwa hivyo? Mimi sitaki hata kuvuta vuta na mimi nishachoka. Hebu je, tuongee tu ule ukweli. Tuongee tu ile hali halisi. Tusifikishane mbali kabisa. Hivi tangu mimi na wewe tumeanza kwa pamoja huu mwaka ngapi? Mwaka wa tatu unanitumia bila mafanikio. Mimi natoboa vipi? Mimi nyuma yangu kuna watu wananiangalia. Mimi nitoboe ili mwenyewe wao wenyewe pia wapate kutoboa. Wewe kila siku unanitumia, kuna mchongo na usikilizia, kuna mchongo na usikilizia, na hujai kusikilizia na ukatike hata siku moja.
Sasa mambo kama hayo hutaki kuongea hapa eh? Watu wanapita hivi, unataka umfaidishe nani eh? Mimi ninavyokuambia napambana, mimi napambana kweli, siku michongo inatiki eh, mimi mwenyewe sina kutunza, kwani wewe unavyotaka nikutunze?
Tangu umeanza kusema nikusikilizie huu mwaka wangapi? Na kusikilizia na usikiliziki.
Sawa, hebu njoo ndani basi.
Ah, mimi huko ndani kwako siingii. Niache. Niache kabisa. Yaani hapa ninavyoondoka usinijue. Naenda kwa watu wanaojua kusikilizia michongo yao, watu ambao yani wanaweza kunihudumia na kunimudu mimi vizuri. Mimi naye kuanzia leo basi.
We Diva, Diva.
Jei, kuna nini?
Si wifi yako huyo anaondoka hapa na lalamika lalamika sijui nini. Matunzo sijui vipi.
Wewe Jei, hivi unajua kama wanawake wa sasa hivi na wa zamani wako tofauti? Mapenzi ya zamani na ya sasa hivi ni tofauti kabisa. Ya zamani yalikuwa kitandani, ya sasa hivi hakuna. Yaani sasa hivi mwanamke anahitaji matunzo. Wewe umekaa hapo na mitisheti yako kama mdoli hiyo, unalilia mapenzi hela una. Shauri yako.
Wewe nao unataka kunichanganya bwana. Kwani mimi si nimemwambia napambana, anashindwa kunivumilia bwana naye. Unaongea nini naye?
Hao wanawake unawataka ambao wewe wakuvumilie ndio hawapo. Tafuta hela utampata mwanamke, lakini wewe umekaa hapo umesimama unaanza kulilia mapenzi hela una. Shauri yako.
Waliofanikiwa hawataki kusema ukweli, lakini maisha ya ufahari yana siri. Sema basi, mimi nakwambia ukweli, ila waliofanikiwa hawataki kusema.
Haya.
Na hiyo yote wanaona kabisa kama labda wewe utakuwa mtu ambaye wa kuongea siri, wa kufanya hivi, wa kufanya hivi. Kumbe watu wengine tuna vifua, ila tu hawezi kukwambia ukweli. Unakuta watu mmekuwa wote, mmesoma wote, mna maisha nini, afu baadaye maisha yako yanabadilika, wenzako wako vile vile, wewe unashindwa kuwasupport wenzio. Kwa sababu maisha sikuongopee mtu, maisha hakuna chochote pasipokuwa na hela.
Sasa maisha lazima upambane. Unajua unapopambana?
Upambano unapambania nini usichokijua Kevo? Ndio maana wanakwambiaje watu wenye akili, pesa ina kodi, pesa ina siri. Yaani kuna namna, kuna vidude fulani ukicheza navyo wewe utapiga sana hela. Ndio maana hata kuna watu wanakwambia maisha ni namba 6.
Oh.
Majamaa yako nicheka hapo, ngoja nikutane naye mara moja hapa nageuka.
Haina noma. Umeona kama kitu nilichokwambia mimi? Wewe ukimwangalia Musa zamani na sasa hivi sawa.
Ah, sio sawa.
Lakini umemwona tunapiga stori hizi za mafanikio, Musa haongei chochote. Ina maana Musa ana maisha yake anajua. Ila Musa anatutupa sisi, yani kama sisi ni watu fulani hatuwezi kuwa hatuna kitu.
Yaani yale maisha ya kodi yale, si ndio?
Ndio maana nakwambia yani
Ndio maana nakwambia sasa labda kwenye kilopolopo.
vipi mzee? Tayari. Kombe la dunia hilo. Kombe la dunia linakunyoosha, umetaka utake. Yaani ili ule kombe la dunia ubeti Messi anashinda, Messi anapata faulo, Messi anachezewa faulo, Messi sijui anapiga penati ndio utakula. Lakini sijui useme nani anashinda tofauti na Argentina, uli kombe la dunia uli.
Kwa atakuwa katoa nani mkeka.
Kombe la dunia hilo limemnyoosha.
Sasa angenivumilia tu.
Ulikuwa una cash out?
Nilimpenda sana. Wanawake.
Umeona? Sisi tunaongea vitu vya msingi, tunaongea vitu vya maana, au baba anaongelea wanawake.
Lakini hata hivyo ujue nini, hutakiwi kumsema huyo. Hapo alipo ana maumivu. Unavyomsema ndo unamzidishia maumivu. Sio fresh.
Huyu lazima aseme kwa sababu fala, mwanaume unatakiwa uwe na hela. Wewe unafikiri umeachika kwa sababu gani? Umeachika kwa sababu huna hela. Mwanaume hela. Yaani maisha yako ili yaende ufanikiwe lazima uwe na hela. Tofauti na hapo
Mimi yule nilikuwa nampenda.
swala sio kumpenda. Unampenda vipi mtu una hela? Mpende mama yako. Wewe vipi? Unashindwa kupenda familia yako, unataka umpende mtoto wa mtu una chochote? Mpende mama yako, mpende baba yako. Ndio maana sisi tukawa tuna discuss hapa jinsi ya kupata hela.
Mimi Penda yule hapa.
Kupenda bila hela ndo nini? Wewe mpumbavu, nafikiri enzi za ukoloni hizi zamani, alafu watu washindwa kuongea ukweli. Zamani wazazi wetu walikuwa wanalogwa. Yaani unamuona bibi yule analogwa na babu, ndio unamkuta anazaa watoto 19, anapigwa, bado anapika na anaenda shambani.
No.
Unafikiri akili ya kawaida ile kusema ni mahusiano?
Kwa hiyo sasa hivi hela tu.
Sasa hivi hela kaka ndio inamfanya mtu atulie.
Hela gani anaotaka yeye? Mbona mimi nilikuwa vidusko vidogodogo nampa.
Hiyo dusko dogodogo ndio haimtoshi sasa. Ungekuwa unampa inomtosha ingebaki. Yaani asije akakwambia siku zote sio oh, maisha ni furaha.
Hela vipi? Mtu unashindwa kuvumilia tu.
Uvumilie nini? Mtu anavumilia shida kaka, mtu anavumilia shida, mtu anavumilia shida. Wewe ungeweza? Wewe ungeweza?
Kwa tafute hela.
Hela, yani hela ndo kila kitu kaka. Yaani ukiwa na hela ndo unaweza ukafanya kila kitu. Hela ndo inaamua chochote, hela ndo inaleta furaha, hela ndo inaleta amani. Tunatofautiana tu ni kiasi gani unachokitafuta. Lakini asikwambie mtu eti oh, maisha hela sio kila kitu. Muongo. Wewe unakosa hela ya kula sasa hivi, amani unaipatia wapi? Hiyo furaha unaipatia wapi? Wewe pa kulala huna sasa hivi, hiyo la unaipatia wapi? Hela ndo kila kitu. Hatuzungumzii utajiri wa Lugumi, hatuzungumzii utajiri wa Moa, hatuzungumzii utajiri wa GSM. Ila uwe na hela ambayo inaweza kukufanya wewe sasa hivi ukitaka kiatu ununue, ukitaka suruali uvae, ukisema hapa na ama naenda kupanga pale uweze. Afu uone kama unaachika. Wewe unafikiri kwani hata mwanamke alomwacha huko ni unafikiri anataka anunuliwe gari? Huyu ana uwezo wa kununua.
Pia jamani.
Ah.
Anko.
Sasa niko niingie hivi hapo.
Ah, unasepa.
Kuna maisha fulani venda kwa nini hapo? Basi sawa mwana.
Sasa Musa, sisi wanao familia yako, wewe unashindwa kutuelekeza sisi anko, ujue sasa hivi umechange.
Ndio.
Wewe umewezaje maisha yako kubadilika namna hiyo, sisi tuko vile vile apeche ya lolo kaka.
Nanga bwana. Sasa si mambo tu ya kawaida. Mambo ya kawaida ni kuheshimu kipato. Iko kidogo ambacho 1000, 2000, 100, 200 hizo ukiziwekeza basi unafikia malengo.
Musa, acha hiyo. Sisi tumekuwa wote, tumesoma wote. Musa, tumebeba wote mchanga, tumeokota wote siso. Musa, wewe hauna akili darasani wala mtaani, ila umetoka pap, hata mwaka hujamaliza Musa, maisha yako yamebadilika, eti una nyumba, una gari, una familia, una wafanyakazi.
Elimu hana.
Umewezaje?
Ndio maana nasema hivi, maisha sio elimu. Elimu haihusiani na maisha kabisa. Sawa? Kwa sababu issue za panzi na miguu sita mtaani hamna
Maisha nini?
Yaani unafanyaje wewe,
inaikuingizia pesa.
Yaani wewe imekuwaje mpaka ukawa hivyo?
unafanya?
Si tuambie, si wanao.
Ndio maana nasema hivi, yani kidogo ulichokuwa nacho, kidogo ulichokuwa nacho kithamini,
Sisi tunaachika kisa hatuelewi yanko.
Hata kidogo mtu una, yani hata hicho kidogo una.
heshimu.
Mr.
Yaani mimi nakuuliza hivi, hebu nisikilize, twende direct.
Ngoja nikwambie
Wewe umefanyaje fanyaje mpaka kuwa hapo? Yaani tupe misingi.
Ngoja niwaambie ni kitu kimoja. Sawa.
Nyamazeni.
Unajua vijana wengi tunakuwa tunapoteza muda kwa vitu sio vya msingi. Wakati wa kutengeneza maisha, sisi tunatengeneza furaha. Hiko ndo kinachotukosti. Unakuta kijana muda wa kufanya kazi, yeye ndio muda anaenda kucheza PS. Haya,
Musa, nisikilize. Usiongee na sisi kama unaongea na watu baki. Wanao sisi, familia yako sisi. Wewe unazungumzaje kwenye maombi yako mpaka unapiga hela na sisi ambao eti hatunashindwa kuwekeza?
Au hiyo unatunza vipi?
Kwa sababu huwezi ukaniambia umeona hii, mimi hata ukisema nikae nayo mwezi mzima itabakia kwa hii hii. Na bado hapo hapo naiwezi ikatoboa kwa sababu nitaila tu. Kama sasa hivi hapa mimi sijala toka asubuhi, ndio unanigea tena, hayo unategemea nini?
sasa ndio hivyo, kunatakiwa uheshimu pesa hata hiyo unapopata. Alafu vijana pia kitu kinachowakosti kingine ni tabia za kupenda sana kulala usiku. Si umeona? Kulala usiku, watu wanathamini sana usingizi. Ushaona? Lakini wewe muda ambao watu wamelala wengi ndio kunakuwa kuna fursa nyingi.
Hapo sasa mimi nimemuelewa. Yaani anamaanisha kwamba akilala asubuhi akiamka anakutana na hela.
Sio hivyo. Watu wakipoa wote usiku, wewe unakuwa peke yako pale, unaweza kujisikiliza hata mapigo yako ya moyo, kwa sababu usiku muda umetulia. Pale unaweza kujielezea makosa yako wewe mwenyewe kwa moyo moyo, unaweza ukajisahihisha wewe mwenyewe pale, unaweza ukajua wapi ulikosea mchana, kesho tena niamke nipange mipango ipi. Sijui umeelewa? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ninachotaka kuwaambia ni kwamba kwanza tuthamini muda.
Alafu tuthamini hiki kidogo tunachokipata, hizi 100 200 kitatufikisha tu nchi ya ahadi, lakini pia tusisahau ibada, tuombe sana. Niamini mimi, kwa sababu leo una 1000, kesho una 2000, baada ya miaka 6.
Yaani watu waliofanikiwa hawasemi hata siku moja kipi kilichofanya wafanikiwe, hata siku moja hawasemi.
Maana ficha ficha.
Tutafuteni tu hela.
Ila lake kutumia si halali.
Hela kutumia tunatumia, ila ndio hivyo sasa, kuzaa ifike eti ifike kama anavyosema yeye. Haya, mimi 10,000 nikisema nikaiweke miezi 6 ina maana
Sasa umeona wewe, huu ndo muda mzuri wa hii hela kwenda kumpa yule demu wako ili akurudie.
Wewe mpumbavu, unashindwa kumwambia tafuta hata odi ya 10 aje kuweka 10,000 hiyo ana laki hapo. Mpaka mpumbavu, hela inatakiwa ilete hela.
Huyo sasa ndo nanga, haishiwi vimbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa nanga huyo, unafiki kitengo chake, kumbe ya tabia yake, kuharibia wenzake. Anaitwa nanga huyo, huyo sasa ndo